Naamini sasa wengi wao wameona ya kwamba hii barabara yangu ndio mzuri, na ndio unaona wameanza kuja kwa wingi zaidi. Watu wengi sasa wanaamini ya kwamba ile haingetupeleka Kanani ukweli, pengine ingetupeleka ile Kanani ya bandia. Na tayari hata wenyewe walikuwa wanasema oh, hiyo mto Jordan iko na mambo kubwa kubwa, na hata mimi nilikuwa nasuku kwamba kuna mamba kubwa kubwa. So hii sasa haina mambo, barabara ni safi kabisa na ni ya watu wengi, na itatufikia Kanani ya ukweli kabisa. Watu wanaenda Canaan 2027. Barabara mzuri ya kwenda Canaan ni Wilbaro via Sugoi. So wote watapanda hii, na hii ni muujiza tu. Hakuna haja ya kutafuta ndege ati unatafuta aeroplane ya kwenda Canaan ama kutafuta train, kutafuta basi na kadhalika. Sisi vehicle yetu tumepata tayari, inaitwa wheelbarrow. Hiyo ndio alama ya UDA. So sisi zote kama wakazi wa Migori County tutapanda hiyo wheelbarrow, tupite hapo Sugoi, alafu tufike Canaan. And I want to assure our party leader that come 2027 he will get overwhelming support from this region here.
Migori ilikuwa bedroom ya ODM, na saizi sisi kama wafuasi wa UDA tayari tumeingia sitting room. Tunakaribia hapo bedroom very soon. At the end of the year tukimaliza uchaguzi pap tutakuwa kwa bedroom. Obado angeingia mapema, hizi ni vitu zingeshafanyika mapema, hata hizo miezi zenye zimepita huko, hata maandamano haingekuwa Migori. Yes. Hata maandamano haingekuwa hii regional ya Obado angepewa mapema, hata hii maandamano watu wameharibu mali ya watu hapa haingefanyika. Yes.
Sisi kama jimbo la Migori, lengo letu kubwa ni kuhakikisha tuwe pamoja, tunafanya kazi pamoja, tunaweka amani na kufanya kazi pamoja ili tusambaze hii ujumbe kwa amani. Alafu ikifika hiyo 2027 sasa chama chetu ipate ushindi kubwa sana, na tutapigana na vyama vingine. Sisi tutakuwa tunatangaza tu hii yetu, uzuri yake ndio tutakuwa tunatangazia wananchi. UDA is taking over very, very peacefully. It is unfortunate that some few hooligans are trying to deny the reality. The reality on the ground is that this is now a big vehicle that is embracing everybody. The house is getting bigger and bigger each and every day. So whether one denies it or accepts, there are certain realities that you cannot deny. As you can see, previously, people used to fear to come out in the open and proclaim any other party different from the one that has been predominant in this area.
Tangu baada ya pewe hii kiti, Nyanza percentage imepanda. Na sasa hivi vile tunaenda hivi, tunaomba Rais wa Jamhuri wa Kenya William Ruto shikilia na Obado, alafu aangalie Nyanza. Na unajua Obado mahali amekaa, hata anajua alikuja hapa mapema asubuhi. Amesema wananchi lazima waenjoy matunda yao.
Kura sasa ya kwanza Mkuria na Mjaluo anapiga kwa kapu moja. Unaonaje? Ndio maana tunataka mtu kama mimi nikuje hapa kama katibu mkuu.
Habari zenu.
Umeshindaje ndugu yangu?
Nataka kuona mkono yenu.
Kuna vijana kwa wanasumbua Wanatusumbua karibu na college, barabara from college kuja Asal Johnson.
UDA.
Sasa kwenye chama cha UDA na wananchi na wa Mtauziwa uoga watu wa Migori.
Kuna wenye wametoka huko.
Basi walituuzia.
Kaeni chini. Tokeni hapa tafadhalini. Tokeni hapa. Tokeni hapa. Tokeni hapa. Basi wacha aseme, anasema kwa microphone. Sema umetumwa na nani? Wacha aseme.
Ah.
Amesema ametumwa na Peter Masara. Na wewe umetumwa na nani?
Wewe sema yako.
Sema.
Sema yako, chukua.
Umetumwa na nani?
Sema.
Sema kwa sauti.
Sema. Ha?
Sema kwa sauti.
Frederick, Frederick,
Eh? Nani amekutuma? Umetumwa na nani?
Frederick.
Nani amekutuma hapa?
Hapa. Frederick ndiye alituambia kwamba tuje hapa.
Umetumwa ukuje urushe mawe na nani?
Ni
Ha?
nani amewatuma mrushe mawe?
Frederick.
Frederick nani? Wewe ongea bwana.
Wewe si uongee bwana.
Umetumwa na nani?
Ulitumwa na nani?
Wacha kucheza na sisi.
Ha?
Umetumwa na nani?
Nani?
Frederick.
Fredrick ni nani?
Frederick huyu.
Otieno, Frederick Otieno.
Na
Tena anakaa wapi huyo Frederick?
Huko chini.
amekaa, ameishi wapi?
Amekupatia pesa ngapi?
Anaishi huko.
Aliwapea pesa ngapi?
Amekupatia pesa ngapi?
Hakunipea pesa.
So umekuja kuharibu mkutano yetu.
Mimi sikuenda kuharibu mkutano.
Eh? So
Wacha chukue. Uchukue uende wapi?
wacha askari wafanye kazi.
Watu tumetoka nao mbali ile ng'ambo ile.
Wacha ngojeni.
Unapeleka sel.
To an nawuoyo nyaka ha?
Omiyo pesa di. Golo pesa di.
Pesa to pok nogol momiwa kata nomi jogo wan wakia.
Koro ino kwani bi kethruok.
Nitie wan nitie jok manomi tijno.
Gin ng'a gini?
Mako wanya dhi kata gofis achiel to wakawogi.
Huyu alituambia
Gin stages mag apiko, gin stages mag apiko.
Wananchi oye, tumesikia ya kwamba Masara ndio Peter Masara ambaye ni mjumbe wa hapa ndio ametuma hao vijana wakuje waharibu hii mkutano yetu. Basi basi basi, oh, wacha mkutano uendelee. Hao vijana wameenda kidogo, wakijaribu tena wataona.
Sawa, muwapeleke.
So naamini sasa wengi wao wameona ya kwamba hii barabara yangu ndio mzuri, na ndio unaona wameanza kuja kwa wingi zaidi. Watu wengi sasa wanaamini ya kwamba ile haingetupeleka Kanani ya ukweli, pengine ingetupeleka ile Kanani ya bandia. Na tayari hata wenyewe walikuwa wanasema oh, hiyo mto Jordan iko na mambo kubwa kubwa, na hata mimi nilikuwa nasuku kwamba kuna mamba kubwa kubwa. So hii ya sasa haina mambo, barabara ni safi kabisa na ni ya watu wengi, na itatufikia Kanani ya ukweli kabisa. Watu wanaenda Canaan 2027, barabara mzuri ya kwenda Canaan ni wheelbarrow via Sugoi. So wote watapanda hii, na hii ni muujiza tu. Hakuna haja ya kutafuta ndege ati unatafuta aeroplane ya kwenda Canaan ama kutafuta train, kutafuta basi na kadhalika. Sisi vehicle yetu tumepata tayari, inaitwa wheelbarrow. Hiyo ndio alama ya UDA. So sisi zote kama wakazi wa Migori County tutapanda hiyo Wilbaro, tupite hapo Sugoi, alafu tufike Canaan. And I want to assure our party leader that come 2027 he will get overwhelming support from this region here.
Migori ilikuwa bedroom ya ODM, na saizi sisi kama wafuasi wa UDA tayari tumeingia sitting room. Tunakaribia hapo bedroom very soon. At the end of the year tukimaliza uchaguzi pap tutakuwa kwa bedroom. Obado angeingia mapema, hizi ni vitu zingeshafanyika mapema, hata hizo miezi zenye zimepita huko, hata maandamano haingekuwa Migori. Yes. Hata maandamano haingekuwa hii regional ya Obado angepewa mapema, hata hii maandamano watu wameharibu mali ya watu hapa haingefanyika. Yes.
Sisi kama jimbo la Migori, lengo letu kubwa ni kuhakikisha tuwe pamoja, tunafanya kazi pamoja, tunaweka amani na kufanya kazi pamoja ili tusambaze hii ujumbe kwa amani. Alafu ikifika hiyo 2027 sasa chama chetu ipate ushindi kubwa sana, na tutapigana na vyama vingine. Sisi tutakuwa tunatangaza tu hii yetu, uzuri yake ndio tutakuwa tunatangazia wananchi. UDA is taking over very, very peacefully. It is unfortunate that some few hooligans are trying to deny the reality. The reality on the ground is that this is now a big vehicle that is embracing everybody. The house is getting bigger and bigger each and every day. So whether one denies it or accepts, there are certain realities that you cannot deny, as you can see. Previously, people used to fear to come out in the open and proclaim any other party different from the one that has been predominant in this area.
Tangu Obado apewe hii kiti, Nyanza percentage imepanda. Na sasa hivi vile tunaenda hivi, tunaomba Rais wa Jamhuri wa Kenya William Ruto, shikilia na Obado, alafu aangalie Nyanza. Na unajua Obado mahali amekaa, hata anajua alikuja hapa mapema asubuhi. Amesema wananchi lazima waenjoy matunda yao.
Kura sasa ya kwanza Mkuria na Mjaluo anapiga kwa kapu moja. Mnaonaje? Ndio maana tunataka mtu kama mimi nikuje hapa kama katibu mkuu.
Habari zenu, nataka kuona mkono yenu
Umeshindaje ndugu yangu? Kuna vijana tu wanasumbua hapa, wanatusumbua hapa karibu na college, barabara from college kuja Asal Johnson.
UDA. Wewe kuja hapo kidogo.
Sasa kwenye chama cha UDA na wananchi na wa
Kuna wenye wametoka huko.